Mambo vipi?
Poa poa.
Tuambie maendeleo ya mazoezi yakoje katika kuelekea kuandaa timu ya taifa kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini pia kwa ajili ya Olimpiki.
Kwanza kabisa nipende kushukuru kwa sababu tunaendelea vizuri na mazoezi na mwalimu pia anajitahidi kutuweka katika mazingira mazuri. Viungo kidogo vilikuwa vimekomaa komaa, lakini kwa sasa hivi nadhani tunaanza kuendelea vizuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri huko mbele inshallah, na imani.
Je, kuna mabadiliko yoyote ambayo naamini yanaweza kupatikana au yameshapatikana?
Matarajio na imani atakuwa mazuri huko mbele kwa sababu mwalimu anajitahidi sana kutupusha, anajitahidi sana kutuelekeza vitu ambavyo vipo ki-international zaidi. So imani yangu na imani kubwa sana na timu yetu ya Tanzania ya Wushu kwa sababu tunajituma kwa ajili ya uwezo wetu, naamini tutaweza inshallah.
Okay, unawaambiaje wadau wa michezo?
Msiache kutufuatilia, msiache kutusupport kwa sababu tunapambana kwa ajili ya taifa letu. Nadhani end of the day tutafanya makubwa, kwa hiyo msiache kutusupport. Panapohitajika support yenu, basi naomba sana mtusupport.
Wewe kama mchezaji wa timu ya taifa, ni changamoto gani ambazo mpaka sasa unaziona zinaweza kuwa ni kikwazo?
Changamoto ambazo naziona mpaka sasa hivi ni uwezeshaji, au naweza kusema kwa sababu huku ni kidogo mbali na tunahitaji sana kuwezeshwa ili mradi tuweze kufika huku kwa haraka zaidi. Nadhani kama uongozi wa Wushu utakaa na viongozi wote mkajadili hili swala, mtawezeshaji sisi wa timu ya taifa kuja kufuata mafunzo kwa haraka itakuwa vizuri zaidi. Hiyo ni changamoto kubwa.
Okay, nikutakie mazoezi mema.